Unaweza kusogea. Shalom. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki. Naamini picha zinaendelea na video zinaendelea, na tupo na mtumishi wa Mungu Msukuma huyu, na tupo hawa na huyu mtumishi wa Mungu ni Msukuma.
Amen. Amina.
Huyu ndio drive wa ile chombo ile.
Na anadai kwamba aje na mama.
Ah, okay, atakuja. Atakuja. Nilikuwa nataka nijifunze na tuulize hapa baba, nimeona kuna ngozi. Samahani kidogo. Nimeona kuna ngozi, nichukue baba?
Hizo ngozi usiichukue ya kulalia.
Niichukue, niilete kwanza.
Tunalalia.
Niilete kwanza ni tujue.
Ilete.
Jamani, hii ni ngozi.
Ehe.
Unaiona?
Amina.
Ninataka nijifunze kitu kikubwa sana.
Ehe.
Baba, hii ngozi ni kwa ajili ya nini?
Hii ni kwa ajili ya kulalia.
Aha. Nikisema hii tuzitoe, nikuletee godoro la 6 kwa 6.
La 6 kwa 6.
Hii tuachane nayo.
Usingizi hauji. Inatakiwa hii, yaani
Usingizi haupiti.
Usingizi hauji.
haiwezekani, usingizi hauji kwenye godoro.
Aha.
Usingizi ndio vizuri hapa.
Nimeona pana ngozi nyingi, zingine zile kule, zingine hizi huku. Na kingine haka hapa ni kadogo. Haka hapa kadogo hapa. Haka ni kanani?
Sawa. Aka kuna kijana anaitwa Ng'wandu, analalia.
Ng'wandu.
Ng'wandu.
Manake ndio analalia haka kanamtosha.
Naye kanamtosha.
Jamani, mambo haya ni mazuri sana. Yaani hebu wewe mtu wa Ulaya, mtu wa Kenya, Uganda, Burundi, mtu wa Dar es Salaam, mahali popote.
Kanamtosha.
Naweza nikakuletea hii ulalie. Lakini yeye anasema hii, yani hii anaithamini kuliko godoro.
Hii ni godoro ya asili kuliko godoro.
Yaani hii baba, kwa nini hivi nikikupa godoro kabisa hiyo unakataa?
Mna sichukui godoro. Bora yanilalie hiyo.
Anasema nakataa. Ndio hichi kitu nilikuwa nashangaa. Nikaona watu wamelala hapa na wanasikia amani, wana furaha. Lakini hebu babu, naelezeaje hii asili?
Yaani hii ni nzuri sana.
Watu wanakusikiliza pale, hebu waelezee juu ya elimu hii. Maanake wewe ni
Yaani umuhimu ya hii kwa sisi Wasukuma,
ndio.
cha kwanza cha kulalia ndio hii ngozi.
Ndio.
Yaani ukianza kubadilisha au nyingine, usingizi hauji au maisha yanakuwa magumu.
Maisha yanakuwa magumu.
Yanakuwa magumu.
Ay, ay, ay.
Yaani yanakuwa magumu. Hii ndio ya kulalia sisi.
Sasa hiyo ni asili au ni kawaida?
Ni jadi yetu.
Ni jadi.
Yaani ni jadi, ni
Jadi.
Ni jadi.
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 Hata kule nyumbani kwenu ipo hii.
Yaani za uhakika nyingi tu. Za kutosha ni nyingi. Yaani ni jadi.
Maanake yani mtu akiwaibia hii
Yaani
Hawezi
hamumuelewi.
akikuibia hii sawa sawa na hivi, amekuulia mtu au amekuua we mwenyewe, anaichukua anaipeleka wapi?
kenda nayo hii.
Natakiwa umtafute kwa mbinu yoyote.
Tena sana.
Ataichukua anaipeleka wapi?
Sana.
Maanake hata wewe pale nyumbani kwako pamoja na kupendeza hivi unapiga hivi.
Sana yani uhakika.
Na ukilala unajisikia ndoto na ndoto zina
Mpaka sasa.
Yaani zinakuja kwanza nzuri nzuri, ndoto nzuri nzuri.
Hebu mtumishi Msemo, hebu elezea hili na wewe kwa dakika mbili. Dakika mbili. Hebu karibu elezea hili. Mimi nikaone kitu surprise.
Kwa hiyo jamani, msikilizaji au mtazamaji, ni kijana chipukizi kabisa, kijana mzuri kabisa, lakini ananiambia wazi ya kwamba yani kwamba hii ngozi ya ng'ombe, si ndio?
Yaani ni zaidi ya godoro.
Ndio.
Amen. Amen.
Ngozi ya ng'ombe kwa kulalia ni bora kuliko kulalia hata godoro.
Ndio.
Utazame hapo msikilizaji, ya kwamba jinsi gani ilivyo. Kijana size kama huyu sasa ananiambia wazi hii ni nzuri kuliko. Nataka niulize swali moja kwamba hivi kwa nini usichukue labda hata kitanda
Sana.
Jamani, haya mambo haya.
ukiweka kwenye kitanda inakuwaje? Si safi kabisa hii?
Yaani kwa hii, kwa maelezo zaidi kwa hii labda nishone kitanda
Jamani, haya mambo mazuri sana.
Yaani kitanda.
cha ngozi. Nishone kwanza kitanda cha ngozi.
Au tumletee
Nikishona kitanda cha ngozi ndio hii naiweka juu nalalia.
unasikia mzee? Yaani nikitaka kubadilisha kama nyinyi mnasema godoro, bora niunganishe miti kama hii, niichane hiyo ngozi, naifunga hii miti ndio inakuwa kitanda.
Ndio unaweka.
Yaani na chana chana inakuwa mikanda ya ngozi, nafunga.
Nafunga mikanda ndio nalalia.
Na unasikia raha.
Ndio nala,
Yaani ndoto za uhakika kabisa.
ndio kubadilisha kwa.
Tena sana.
Si unaliona ni michongo chongo hivi? Kuna miti. Ngoja niilete.
Aya, hata huu tupie mfano.
Ngoja kuna mti fulani tunaochomekaga.
Aha, yani okay.
Niulete ili uelewe vizuri. Upo hapa tu.
Aha. Sawa sawa. Ndugu mtazamaji unayetutazama, nimeangalia na hiki kiti, nataka nimuulize kwa nini hii style ya kiti hiki. Umekiona hiki ni kiti. Unakiona kilivyo kaka? Hichi wenzetu Ulaya wanakinunua hata kwa fedha nyingi sana. Hiki kitu unachokidharau wewe unaweza kuona Tanzania ni cha kitu cha kawaida.
Si unaona kama hii iliyochongwa hii.
Ndio. Okay, sawa sawa. Okay.
Kwa vile
Okay.
Hii. Yaani hii unaingiza hivi. Hebu nipe na ile pale mti ile.
Aha.
Hii unaiweka hivi.
Okay. Jamani, tupo katika darasa, tunataka tujifunze.
Hapa hivi. Unaiweka hivi hapa.
Aha, hapo tumeelewa baba.
Alafu nyingine inaingia hapo.
Hapa.
Tayari unafunga mikanda hivi na huku hivi hivi.
Aha, manake hapa yani ngozi hapa tayari.
Na huku inakaa jingine na lingine.
Jamani, hichi ni kitanda tayari eti. Alafu zinafungwa ngozi, maisha yanaendelea.
Mikanda ya ngozi.
Baba, tuko wapi huku?
Huku, yani huku tuko Madundasi.
Madundasi.
Madundasi, wilaya ya Mbarali.
Wilaya ya Mbarali, huku Mbeya ndani kabisa.
Mbeya.
Lakini jamani, hebu tazama, nataka baba nijue hichi kiti nani alichonga?
Nilichonga mimi mwenyewe.
Kwa nini staili hii?
Ni kiti bwana mzee wangu. Ni kiti ya jadi.
Lakini mnasikieje raha ya kuja sisi watumishi wa Mungu huku? Tupo, yupo Pastor Nyundo hapa.
Tunajisikia raha maana
Yeah.
Yupo.
tunajisikia raha sana maana tunawasikiaka kwenye redio tu, nilikuwa sijawahi kuwaona, kumbe ndio mpo hivi. Nilikuwa sijawahi kuwaona wazee wangu. Nilikuwa sijawahi.
Amina, Mungu awabariki sana. Sasa nimeona ujio huu wetu ni kama umewabariki sana. Sijajua leo tunaweza tukaondoka na mbuzi au na nini. Maanake usio kwa furaha hizi mlizo nazo.
Sasa.
Kwa sababu jana usiku, alo mpendo, tumekula chakula kimoja amazing.
Labda hapo nizungumzie na mimi kidogo hapo.
Au ngoja tuongelee kwenye chakula kwa Sasa mimi ndo nataka nieleze.
Hapo hapo kwenye chakula hapo. Amina, amina, amina.
Nakupa na nafasi mtumishi wangu.
Amina.
Kile chakula mimi kilinitoa out.
Amina.
Kile chakula mtumishi.
Yeah.
Alo, wali uliochanganywa, yani wali umepikwa kwa maziwa.
Lakini ilikuwa muda gani mtumishi? Kidogo muda ulikuwa unakula muda gani mtumishi?
Ilikuwa ni saa 7 hivi, saa 7.
Saba hivi.
Ilikuwa saa 7 usiku. Yaani tulikuwa huko tumetoka kufanya counseling and deliverance na counseling, lakini baada hapo tumeingia saa 7 tunakula wali uliochanganywa na maziwa. Kile chakula kilikuwa kitamu sana. Lakini achana hivyo tukapewa na maziwa bakuli hilo. Yaani I say mimi huku na mzee kuna kiwanja changu hapa.
Ya mzee wangu mzee.
Ninasikia kuhamia yani.
Nina swali mtumishi kwako. Nina swali mtumishi kwako.
Kuhamia.
Nina swali mtumishi kwako.
Alafu kabla hujaniuliza swali, palikuwa na mitoli pale, nyama za kuku walituwekea pale juu. I say, mbona mnatupenda sana watu wa Mungu?
Maana sisi Wasukuma kawaida akija mgeni lazima umchinjie kuku au mbuzi au ng'ombe
Au ng'ombe. Yaani kwa upendo tu hadi ng'ombe. Karibu kwa swali lako mtumishi wa Mungu.
Ila akiwa ana haraka tunachinjaka mbuzi au kuku akiwa na haraka. Kama hana haraka anashinda au siku moja mbili, unamchinjia ng'ombe.
Akiwa na ng'ombe. Yaani upendo wenu, yani
Maana sisi Wasukuma, mtu usiseme kwamba huyu mpaka awe ndugu yangu. Hapana, hatuna hilo. Akija mtu yoyote inatakiwa mhudumie vizuri.
Ndio. Na hiki ni kiti.
Huyo ni ndugu yako. Ipo siku na mimi nitaenda huko huko.
Na hiki kiti.
Kiti.
Ni kiti nacho hicho.
Ni kiti.
Ya vijana.
Tunakalia hivi au tunakalia hivi?
Hamna. Yaani unaiweka hivi. Unaiweka hivi. Watoto sio ndio unakaa hivi.
Jamani. Yaani hapa ni fire fire. Na hii unakalia hivi.
Hii ni kiti ya wakubwa hii.
Ya wakubwa kwa vijana wakubwa.
Hii unakalia hivi.
Hii ya wakubwa.
Ya wakubwa hii.
Haya ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Hapo ulikuwa na swali mtumishi.
Nilikuwa nataka niulize swali.
Naam.
Tumezoea kikawaida mjini tunavyoishi na sehemu mbalimbali, watu wanakula chakula saa 2, saa 3 hivi.
Ndio.
Mtumishi, chakula cha saa 7 jana uliona kama ni cha saa ngapi hivi? Maana hilo swali kidogo nikisahau kuuliza nitakuwa nimemkosea Mungu.
Hebu hilo swali nimpe huyu hapa. Rafiki yangu Pastor Msemwa, karibu.
Bwana, kile chakula kwanza kilikuwa kitamu. Wameweka maziwa, wali umechanganywa na maziwa, wanatuambia siagi. Lakini tumekula mida ya saa 7 usiku.
Tuko full hadi saa hizi.
Ujue mpaka 7 tumeshiba vizuri. Na sasa ni saa ngapi eti? Naja kuangalia hapa.
Saa 6.
Saa 6.
Saa 6 toka nimekula jana, tuko safi kabisa. Nataka nikwambie wazi,
Yes, saa 6.
Tumekula chakula kile saa 6, saa 7 usiku.
Tarehe 18 leo.
Yeah.
Mwezi wa ngapi huu?
Tumekula usiku kile chakula kwa sababu tu
Mwezi wa 6 au wa 7?
Wa 6.
Wa 6 ya.
Wa sita.
Yeah.
Ndio.
Nasikiaga tu kwenye redio wanasema
Wamesemaje?
Wanasema kwamba hivi kuna mwezi wa 6, wa 7, sijui ndio ukoje. Ukiangalia mbona imefanana tu. Mbona imefanana tu. Ukiangalia mbona ukiona imetoka ni leupe, weupe ni ule ule.
Wewe miezi huijui.
Sasa mimi najiulizaga.
Mabadiliko mpaka waseme huu wa saba, wa tano, mabadiliko gani? Ukiangalia weupe ni ule ule.
Yaani ukiamka asubuhi hivi, ukiangalia hivi asubuhi
Wa kuzama ni vile vile.
Jua linatokea huko huko.
kuko hivi.
Ukisema kwamba hao linatokea wapi ili hamna, ni huko huko tu. Sasa mabadiliko gani mpaka mwanze kusema huu wa sita, wa saba? Labda nyinyi watumishi wa Mungu, maana mpo na Mungu nyinyi. Naweza mkajua nyinyi mkatueleza na sisi tujue huko.
Tunaposema majira, tuseme hii dunia yetu imekaa kwenye mfumo wa mzunguko. Inapozunguka majira yanabadilika. Na wao wale wasoma majira wanaangalia yale majira kitaalamu. Wanaita. Okay, pokea tu.
Eti.
Okay, pokea tu. Mwambie nipo kwenye interview.
Halo. Halo.
Basi.
Wizaga.